Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM bado tuko hapa Maisara kunako maonyesho haya, na katika banda letu hili utakapofika hapa kuna mengi sana ambayo utajifunza. Miongoni mwa hayo ni pamoja na kukutana na wataalamu kutoka katika kila kitengo. Sasa hivi tunaenda kuonana na Dr. Chanel Komba ambaye huyu ni kutoka kurugenzi ya huduma za maktaba Chuo Kikuu cha Dodoma. Yeye atatueleza huduma ambazo utazipata wewe pindi utakapofika hapa kupitia katika kitengo chake. Tuende tumsikilize ili tupate tujifunze huduma ambazo zinatolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kupitia kurugenzi hii ya huduma za maktaba hapa.
Kwa wageni wetu wanaokuja kutembea katika banda letu, huduma kubwa tunayotoa ni maelekezo ya jinsi ya kutumia huduma mbalimbali za maktaba kwa wote watafiti, wanafunzi na wadau mbalimbali.
Ikitokea mwanafunzi amepata nafasi ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma, ananufaikaje na hizi shughuli ama zile service katika masuala mazima ya maktaba?
Kwenye huduma ya maktaba pale watapata huduma nyingi. Kwanza, kama nilivyosema awali, watapata huduma za machapisho mbalimbali kulingana na programu ambazo watasoma. Machapisho yako mengi sana ambayo yapo katika mifumo ya hard copy na mingine mifumo ya kielektroniki. Hizo wasiwe na shaka. Vile vile watapata ujuzi. Huwa tunatoa mafunzo ambayo yanawapa uwezo, yanawapa ujuzi wa kutumia na kutafuta machapisho mbalimbali katika mitandao na jinsi namna sahihi ya kuyatumia hayo materials katika kazi zao za kitaaluma ili kuepuka mambo ya wizi wa kitaaluma wanaita plagiarism. Kwa hiyo tuseme kwamba tunawafundisha namna sahihi ya uandishi kwa kuzingatia mambo ya referencing and citation ya hizo kazi zao ili kuepuka wizi wa kitaaluma.
Baada ya kusikiliza kurugenzi ya huduma za maktaba kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, sasa hivi tunaenda moja kwa moja kuungana naye Bi Shemsa Lukubayunga ambaye huyu yeye ni kutoka kitengo cha umataifishaji, jumuiya ya wahitimu na elimu endelevu. Yeye atatueleza kwa kina kuhusiana na huduma ambazo anatoa hapa katika banda hili letu la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kupitia upande wake, na tumsikilize.
Tunawakaribisha sana kwenye banda ya Chuo Kikuu cha Dodoma hapa viwanja vya Maisara Zanzibar, kwenye maonesho ya 4 ya elimu ya juu, ili tuweze kuwapa taarifa mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo wadau mbalimbali mnaweza kuingia mashirikiano na Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye masuala ya kitafiti na masuala ya ufundishaji. Lakini pia kwa umuhimu zaidi tunawakaribisha wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma waweze kufika kwenye banda letu ili waweze kupata taarifa mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dodoma, taarifa za kimaendeleo, lakini pia tunatamani kufahamu ni namna gani elimu walioipata katika Chuo Kikuu cha Dodoma imeweza kuwasaidia kwenye masuala yao ya kimaendeleo. Kwa hiyo karibuni sana wadau mbalimbali mfike katika banda letu ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ni dhahiri kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimejiandaa vilivyo katika maonyesho haya ya 4 ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar katika kukupa huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Sasa hivi nakupeleka moja kwa moja katika meza ya Bwana Tatizo Mavunge ambaye huyu yeye ni kutoka kurugenzi ya shahada za juu. Yeye atatueleza tutapofika hapa katika banda letu hili la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM tutajifunza nini kupitia yeye hapa.
Kwa wale wote ambao wanataka kujiunga na elimu ya juu Chuo Kikuu cha Dodoma, tunafanya huduma mbalimbali ikiwepo kuwashauri jinsi ya kujiunga na chuo. Pia tunawasaidia kufanya udahili wa moja kwa moja hapa chuoni. Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo kikubwa sana ambacho kimejikita kutoa huduma bora kwa Watanzania na watu ambao wapo nje ya nchi hii. Kwa wale waliopo karibu na viwanja vya Maisara hapa Zanzibar, tunawakaribisha katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma ili tuweze kuwahudumia. Tutawasaidia kuwapa ushauri jinsi ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma, na kama wanakutana na changamoto zote za kufanya application, tunawasaidia kufanya application. Dirisha la maombi kwa Chuo Kikuu cha Dodoma lipo wazi. Kwa upande wa masters na postgraduate diploma, dirisha litafungwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa upande wa PhD, application iko wazi mwaka mzima. Karibuni sana UDOM, karibuni Maisara tuweze kuwahudumia. Asanteni sana.
Pia katika upande wa kurugenzi ya shahada za awali utakutana nao hapa pia kwa ajili ya kupata maelezo ya kina kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na hizo shahada za awali katika banda letu hili la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Na utakapofika hapa utakutana na Bi Fatma Ukwaju, yeye atakueleza kwa kina kuhusiana na masuala yanayohusiana na shahada za awali.
Tupo hapa kwa kuwahudumia, lakini tuko hapa kwa kutoa elimu ya udahili na miongozo Katika zoezi zima la udahili ikiwemo kuanzia program za degree na diploma. Kwa yoyote aliokuwa na kupendelea kutembelea banda hili, huduma tunazozitoa ni pamoja na zoezi zima la udahili, kwa maana wateja wetu wanafunzi wanatakiwa wawe na namba ya form 4 na kidato cha sita kwa wale wahitimu wa kidato cha sita, lakini pia waweze kulipia gharama application fee 10,000 pindi wanapokuwa wanafanya zoezi la udahili, na kwa gharama nyingine zozote za msaada wa kuwaongoza tunatoa hapa bure. Kwa wale waliokuwa wako nyumbani hawajaweza kufika, wanaweza wakapitia tovuti yetu ile www.udom.ac.tz kwa taarifa zaidi, lakini pale chini kuna namba zetu za hotline ziko masaa 24 kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini pia wale waliokuwa karibu, karibuni, tuko hapa mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 kwa ajili yenu kuna kuwapa huduma iliyo bora zaidi.
Hizo ni huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Endapo utafika hapa katika uwanja wa Maisara kunako maonyesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar, ni kusihi tu kwa mwanafunzi yote ambaye unataka kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ni kuweza kufika hapa na kuweza kupata taarifa sahihi ambazo zinahusiana na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kufika hapa. Njoo hapa upate taarifa sahihi kabisa. Naitwa Raifa Abdallah.